Karibu katika taarifa ya habari. Langu jina ni Angel Godbless na siku ya leo ni siku ya Jumatatu ya tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2024, na moja kwa moja tunaenda kuanza na habari za kitaifa. Rais Samia Suluhu Hassan leo Jumatatu ameanza rasmi ziara ya kikazi mkoani Ruvuma ambayo atahitimisha siku ya tarehe 28 mwezi huu. Mkuu wa mkoa wa Ruvuma Ahmed Abbas Ahmed aliwaambia waandishi wa habari jana kuwa Rais Samia Suluhu Hassan akiwa mkoani humo atafanya mambo makubwa matatu ambayo ni kufunga tamasha la tatu la taifa la utamaduni linalolazimika leo na kufanya ziara ya kikazi kuanzia kesho tarehe 24 mpaka tarehe 28 mwezi huu wa 9. Aidha, Rais Samia Suluhu Hassan aliongeza kwa kusema kuwa atazitembelea wilaya tano za mkoa wa Ruvuma ambapo ataongea na wananchi wa mkoa huo kupitia mikutano ya hadhara na atazindua na kuweka mawe ya msingi kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo iliyoko mkoani humo. RC alisema Rais Samia pia atashiriki mkutano wa Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa litakalofanyika wilayani Songea na atafunga kikao hicho tarehe 28 Septemba na kuhitimisha ziara yake siku hiyo ambayo pia ataongea na wananchi katika uwanja wa Majimaji. Leo ni siku ya maandamano ya Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambapo huko jijini Dar es Salaam mtoto wa mwenyekiti wa Chadema Taifa Nicole Mbowe amekamatwa na polisi leo Jumatatu Septemba 23 mwaka huu 2024 eneo la Magomeni jijini Dar es Salaam akifanya mahojiano na waandishi wa habari. Nicole amekamatwa na polisi ikiwa muda mfupi baada ya baba yake Freeman Mbowe kukamatwa eneo hilo hilo la Magomeni. Septemba 11 mwaka huu 2024, Mbowe alitangaza kufanyika maandamano ya kulaani matukio ya watu kutekwa na kuuawa akiwemo aliyekuwa kada wake Ali Kibao. Hata hivyo, jeshi la polisi kupitia msemaji wake David Misime alitangaza kuyapiga marufuku. Na jeshi la polisi kanda maalum Dar es Salaam limesema kuwa linawashikilia watu 14 kutokana na kujihusisha na maandamano hayo. Limewataja baadhi ya watu hao ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa Chadema ambaye ni Freeman Mbowe, makamu mwenyekiti Chadema Bara Tundu Lissu na mwenyekiti wa chama hicho kanda ya Kaskazini Godbless Lema. Akizungumza na waandishi wa habari leo Septemba 23 mwaka 2024, kamanda wa kanda maalumu ya Dar es Salaam Jumanne Muliro wamewakamata kwa kuwadai amri halali ya polisi ya kuacha kushiriki maandamano hayo. Na tukiendelea kusalia na taarifa hii ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni kwamba Nicole Mbowe, mtoto wa Freeman Mbowe, pamoja na mke wake Lilian Mtei wameachiwa huru sasa huko Oysterbay katika kituo cha polisi. Na serikali yajitosa matibabu ya aliyekosa shilingi 200,000 kwa ajili ya upasuaji. Huko Mbeya, siku moja baada ya Mwananchi kuchapisha habari kuhusu Pascolina Mgala mwenye umri wa miaka 20 mwenye uvimbe mguuni aliyeteseka kwa muda wa miaka 9 akiwa ndani, serikali kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya ya Mbozi mkoani Songwe amejitokeza na kusaidia matibabu yake. Na huko Mtwara, jeshi la polisi mkoa wa Mtwara linafanya uchunguzi wa tukio la mauaji ya dereva bodaboda wilayani Nanyumbu aliyejulikana kwa jina la Azizi Alumen Njombi mwenye umri wa miaka 30. Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari, kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara Isa Suleiman amesema kuwa mwili wa Njombi umekutwa katika kijiji cha Naisero wakati yeye ni mkazi wa kijiji cha Magaka wilayani Nanyumbu mkoani Mtwara. Na mpaka kufikia hapo ni mwisho wa habari za kitaifa, na moja kwa moja sasa tutaenda kuanza katika habari za kimataifa. Chini ya ulinzi mkali, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky Jumapili alikitembelea kiwanda cha kutengeneza silaha katika jimbo la Pennsylvania. Ziara yake kwenye kiwanda cha zana za kijeshi cha Scranton Inajiri wakati wiki hii Marekani imeandaa shughuli nyingi kuiunga mkono Ukraine katika vita vyake dhidi ya Russia. Lakini pia kiwanda hicho cha Skeleton ni moja ya viwanda vichache vinavyotengeneza makombora ya mizinga na kiliongeza uzalishaji wa makombora hayo katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Na mbunge mdogo kutoka chama cha uchaguzi wa rais nchini Sri Lanka ameshinda uchaguzi wa rais kwa ahadi za kuwasaidia watu maskini na kutokomeza ufisadi katika nchi hiyo ambako mdororo wa uchumi miaka miwili iliyopita ulisababisha shinikizo la mabadiliko makubwa. Ushindi huo unaonyesha mabadiliko makubwa katika siasa za nchi hiyo ya kusini mwa Asia ambayo imepinga vyama vikuu vya siasa ambavyo vimetawala nchi hiyo kwa miongo kadhaa. Naam, na huko Marekani, rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amesema hatawania muhula wa 4 mfululizo wa urais ikiwa atashindwa kwenye uchaguzi wa tarehe 5 Novemba. Trump anakabiliwa na ushindani mkubwa dhidi ya mshindani wa chama cha Democratic, makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris, huku kura ya maoni ikionyesha ushindani mkali kati ya wagombea hao wawili katika majimbo ambayo yanaamua mshindi wa uchaguzi, licha ya kuwa Harris anaonekana kuongoza katika kura ya maoni kwenye ngazi ya taifa. Na mpaka kufikia hapo ni mwisho wa habari. Jina langu ni Angel Godbless. Usikose kuungana nami kwa wakati na kwa muda mwingine tena. Kwa heri kwa sasa.